Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Soka Chap Chap, kipindi maalum kwa ajili ya masuala ya michezo, kiko hewani kutoka hapa Global TV Online tukishirikiana na Star Times. Mtangazaji wako ni mimi Saleh Ali Jembe, na kama ilivyo ada yetu tunaanza na hapa nyumbani, na stori ya kwanza ni kuhusiana na Kariakoo Derby. Wachezaji wawili Luis MIQUISSONE na Bernard Morrison wanaonekana kuamsha au kuinogesha dabi ya Kariakoo kutokana na kuwa gumzo, huku mashabiki wa kila upande wakijivunia wachezaji wao na kila mmoja akionekana kuwa tegemeo. Wakati Watanzania wakisubiri dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa Machi 8 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kila mmoja kutoka kila upande, Yanga na Simba wakisema wanaamini MIQUISSONE ndio watakuwa shujaa wa mchezo huo. MIQUISSONE mpaka sasa amefunga mabao matatu, yote yakiwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na Morrison ambaye ni raia wa Ghana amefunga mabao matatu hali kadhalika, mawili yakiwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara na moja la kombe la shirikisho. Kasi au aina ya uchezaji wao wa kasi umekuwa ndio kivutio, na aina ya uchezaji wa mbwembwe, chenga nyingi umewafanya mashabiki hao kuwaona kama wachezaji ambao watafanya kitu au watafanya jambo katika mechi hiyo ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa. Mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba na Yanga iliisha kwa sare ya mabao 2-2 na kufanya kuwepo na gumzo kubwa kwa kuwa mashabiki wengi wa Simba waliamini timu yao ingeshinda kwa urahisi mechi hiyo. Maana yake mechi inayokuja itakuwa ni ya kuamua kama kweli Simba ambao wako kileleni wataweza kushinda mechi hiyo au Yanga ambao walitoka sare ambayo ilionekana kama vile walibahatisha wataweza kuthibitisha kwamba walichokifanya kilikuwa ndani ya uwezo wao. Kocha wa timu ya vijana ya Azam FC Vivian Bahati ndiye anayechukua nafasi ya kocha mkongwe zaidi wa Azam FC Idi Cheche ambaye ametimuliwa katika benchi la ufundi. Cheche ameondolewa baada ya kuwa na habari tofauti tofauti, nyingine zikielezwa kuwa ni za hujuma, lakini uongozi wa Azam FC umesema kuwa Cheche ameondolewa katika mabadiliko ya kawaida kabisa katika benchi la ufundi na kuthibitisha kuwa Bahati ndiye atakayechukua nafasi ya Cheche ili kuendeleza majukumu mbalimbali ya kikosi hicho cha Azam FC. Kupitia CEO wa Azam FC Abdulrahman maarufu kama Popat amesema mabadiliko hayo ni ya kawaida na kweli kocha huyo wa vijana ndio atakayechukua nafasi ya Cheche ambaye ni kocha mkongwe wa timu hiyo. Lakini kuhusiana na msemaji wa Azam FC Jafar Idi Maganga ambaye pia ameondolewa katika nafasi yake, amesema atapangiwa majukumu mengine ndani ya klabu hiyo, jambo ambalo linaendelea kusubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka kujua nini kitakachofuatia baada ya kuondolewa kwa Cheche, lakini pia kuondolewa kwa Jafar Idi Maganga maarufu kama Mbunifu ambaye amekuwa ni msemaji wa muda mrefu zaidi wa Azam FC tokea imeanza kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya habari za nyumbani, sasa tunapaki mataifa na moja kwa moja tunatua kwenye Bundesliga ambayo huonyeshwa moja kwa moja kwa mfumo wa HD kupitia Star Times pekee. Mwendo wa RB Leipzig umekuwa ni wa kusuasua baada ya kupata sare tatu katika mechi sita. Sare hizo tatu zimeifanya Leipzig kushuka kutoka kileleni na kuiacha Bayern Munich ikipanda kwa tofauti ya pointi 3. Pamoja na Bayern Munich kupanda katika nafasi ya kwanza, hali ya kusuasua pamoja na kupata sare tatu, Leipzig ambayo anaitumikia mchezaji mwenye asili ya Tanzania Yusuf Poulsen ambaye ni raia wa Denmark imepoteza mchezo mmoja na kupata na kushinda miwili. Hii inaifanya kuondoka kileleni na nafasi yake inaonekana kuwa ni ngumu iwapo itaendelea katika mwendo huo, huku Bayern Munich ambao sasa wanaongoza katika mechi sita wakiwa wameshinda 5 na kupata sare moja tu. Kocha mkuu wa Bayern Munich Niko Kovac amesema wamejipanga kuhakikisha wanaendelea kwenda na mwendo ambao walionao sasa na ikiwezekana kushinda mechi mfululizo ili wasiondoke mpaka mwishoni mwa ligi hiyo. Hadi sasa Munich wako kileleni wakiwa wanaongoza kwa point 52 wakifuatiwa na Leipzig wenye 49 ambao bado wanaamini wanaweza kurejea na kurekebisha mwendo wao ili kurudi tena kileleni mwa Bundesliga. Tunamaliza soka chap chap kwa kukimbia moja kwa moja mpaka nchini Ufaransa, tukitua jijini Paris, na ni habari kuhusiana na PSG. Mshambuliaji wao nyota Neymar wa Brazil ametamba kuwa wana nafasi kubwa ya kubeba ubingwa wa Ligue 1 ambayo huonyeshwa moja kwa moja kupitia kingamuzi cha Star Times. Neymar amesema PSG na wachezaji wengi wazuri walio na nia ya kufanya vizuri, waliopania kuendelea kubaki na ubingwa wa Ligue 1. PSG inaongoza ligi hiyo ikiwa na pointi 68 na kufuatiwa na wapinzani wao Marseille wenye pointi 55, halafu inafuatia Rennes wenye 47, Lille 46 na tano bora ya ligi hiyo inafungwa na Lyon yenye pointi 40. Pamoja na kuongoza kwa tofauti ya pointi 13, PSG haijapoteza hata mchezo mmoja ndani ya michezo 15. Neymar anasema anaamini wataendelea na mwendo huo na kushinda kombe la Ligue 1 kwa mara nyingine kwa tofauti kubwa ya point. Kumbuka tena kuwa michuano hiyo inaonyeshwa moja kwa moja kupitia Star Times pekee kwa mashabiki wa soka hapa nchini. Huu ndio mwisho wa Soka Chap Chap, nikikukumbusha tunashirikiana na Star Times kutoka hapa makao makuu ya Global TV Online Mori Sinza jijini Dar es Salaam. Nilikuwa mimi mtangazaji wako Saleh Ali Jembe.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.